Kama uko poa, niambie. Kama uko poa, that's good. Basi nataka nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa ibada ya asubuhi ya leo, Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Hapa kanisani, kwa social media, kwa YouTube, nataka tukaribishe kwa ibada ya Jumapili ya leo. Anayekuletea neno ni Kasisi Reverend Jessi Kariuki, mchungaji wa kanisa la Jesus Love International Church, huwa niko maeneo ya Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nikujulishe ya kwamba wewe ambaye unatazama kwa social media, pia unaweza kuingia kwa YouTube na utakuta ibada zetu pale. Kile nitakuomba ni una share, una like, una comment, na kuna ile ingine mnasemaga mna subscribe. Mna subscribe. Mimi sijuagi baada ya kusubscribe kwa nini, lakini fanya hivyo tutauliza Sammy Nguh ndio wanajua. Kwa hiyo nawakaribisha, nisaidie haya mahubiri kufikia watu wengi, kushare, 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 na Bwana atakubariki. Jumapili ya leo nataka kuongea juu ya kujua Mungu katika maisha yako. Kujua Mungu, kuelewa Mungu, jinsi yeye alivyo, jinsi yeye alivyo ndio katika maisha yako. No matter what you face, no matter the challenge that you encounter, but because unajua Mungu, hakuna mahali hautasema uinuliwe Bwana. Utasema Mungu ni Mungu, kwa sababu unamjua, unaelewa shida, unaelewa matatizo, unaelewa aibu, unaelewa kukataliwa, na pia unaelewa Mungu wako. Praise the name of the Lord. Jambo hili Shetani alifanya campaign katika maisha ya Ayubu. Alifanya campaign vile Ayubu atakuwa na maumivu aweze kusema Mungu si Mungu. Aliweza kumalizia utajiri wake ili Ayubu akatae Mungu si Mungu, lakini ainuliwe Mungu wa Ayubu, ya kwamba Ayubu alikuwa anaelewa Mungu wake, how mighty he is, how powerful he is, na yeye halinganishwi na chochote, yeye hafananishwi na chochote, ya kwamba ni yeye anapitia shida, sio Mungu anapitia shida. Mungu ni Mungu katika hali zote. Kwa hivyo nataka ujue, na ili usiweze kuhangaika, na ili usiweze kusumbuka, ili ukaweze kumtukuza na kumuhimidi na kumwabudu na kumpenda, hata kutoa sadaka zako, kwa sababu unamjua. Tutaangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza chapter 16. Tutaanzia pale 25. Tutaenda mstari kwa mstari, na mchungaji anataka unisaidie tusome pale chapter 16 verse 25. Kitabu cha
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati. Thank you.
Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 16 kuanzia mstari wa 25.
Ndio.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu,
Okay, kwa kuwa Bwana ni mkuu,
mwenye kusifiwa sana,
mwenye kusifiwa sana
na wa kuhofiwa
na kwa kuhofiwa
kuliko miungu yote.
kuliko miungu yote. Nao tutarudia tena pale.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu,
Kwa kuwa Bwana ni mkuu,
mwenye kusifiwa sana,
mwenye kusifiwa sana
na wa kuhofiwa
na kuhofiwa
kuliko miungu yote.
kuliko miungu yote. Na tuwaseme amen.
Amen.
Huyu ni Daudi mfalme. Ili aseme maneno haya, kuna mambo yake aliyoyapenda na aliyoyataka. Kwanza, kuhakikisha sanduku la agano limekaa mahali pake, na maandiko inasema ya kwamba Daudi akaenda akaichukua sanduku la agano kwa mzee fulani. Kuna mzee fulani alikuwa ameipokea na akatajirika sana, na Daudi akawa anataka ya kwamba sanduku la agano likae mahali pake, na kwa hivyo akatengeneza mipango, makuhani wakaandaliwa, Walawi wakaandaliwa, na maandiko inasema Daudi akalipeleka sanduku la agano mahali ambapo lilitakiwa likae alipojenga, na tuwaseme amen. Kwa hivyo ile mipangilio ilipokamilika, Biblia inasema kwamba na Daudi akaimba, na Daudi akasifu Mungu wake, na Daudi akafurahia Mungu wake, na Daudi akadance mbele za Mungu wake, mpaka mke wake akiwa kwa nyumba akachungulia, akamwona vile ambavyo Roho amemtembelea, neema imeshuka, ameimba mbele za Bwana, amemtukuza Bwana, na baadaye akaanza kumkorofisha Daudi na kumwambia, wewe huoni ni mfalme, mbona unafanya vitu vya aibu? Na akadharau mtumishi wa Mungu Daudi. Na maandiko inasema kutoka hapo binti ya Sauli akafungwa, hakuzaa. Lakini Daudi alipoona mambo imekamilika, mambo imekuwa vile yalivyo, haya ndiyo maneno aliyasema. Haya ndiyo maneno ambayo aliyatamka. Aliyatamka maneno gani?
Kwa kuwa Bwana ni mkuu,
Kwa kuwa Bwana ni mkuu,
mwenye kusifiwa sana,
mwenye kusifiwa sana
na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
na kuhofiwa kuliko miungu yote. Na mtu aseme amen.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine wa kuhofiwa. Wale mnaogopa mapepo, kuanzia leo mapepo ni nani? Wa kuogopewa ni Mungu. Musitishwe na shetani, musitishwe na maneno ya watu, musitishwe na chochote. Wa kuhofiwa, Mfalme Daudi anasema ni Mungu peke yake, miungu yote sio kitu. Nimekuja kusema we have a mighty God, na tumuelewe na tumjue, he is mighty God. Bwana apewe sifa sana. Tuna Mungu mkuu, Mungu wa uweza, Mungu wa mamlaka. Unaweza panga mambo yako na aweze kukubarikia yawe kama vile ulivyopanga. Daudi akapanga, lazima sanduku walichukue na walilete mahali pao, na hiyo mipango ikafaulu, na hiyo mipango ikafanikiwa. Alijionea Mungu akimwendea na kumwambia, Wafilisti wamekuja wapigane pamoja nami, Bwana niende. Akaenda zile vita vya Wafilisti. Biblia inasema na mfalme Daudi akawapiga Wafilisti, akawaangamiza Wafilisti, akarudi akisema, wewe ni Mungu mkuu, Umenipigania vita, wewe ni jemedari, wewe ni ngome yangu, wewe ni mwamba wangu. Biblia inasema akaenda mission, akaweza kuwapiga Wafilisti na kukusanya miungu yao, akawapiga na akawaua na akachukua miungu yao akaichoma. So anasema wa kuhofiwa ni Mungu wa mbingu na nchi. Praise the name of the Lord. Wa kusifiwa ni Mungu. Akawaendea Waisraeli, akawapatia sheria, akawapatia amri, akawapatia Tora, akiwaambia msiwe na mwingine, ni mimi Mungu peke yake, ni mimi Mungu peke yake.
Amen.
Praise the name of the Lord. Wapendwa, Mungu ni Mungu na yeye peke yake ndiye Mungu. Biblia imetuambia Daudi alipoona yale ambayo yametendeka, amemuhusisha Bwana, akasema miungu yote si kitu.
Amen.
Nisomee hapo, nasikia pamenibariki sana.
Maana miungu yote ya watu,
Maana miungu yote ya watu, na mtu aseme amen.
Amen.
Wale mna miungu ya wachawi, miungu ya wachawi ni nothing. Wale mna miungu ya ilizi, miungu ya ilizi ni nothing. Wale wana miungu ya majini, miungu ya majini ni nothing. Wale wana miungu ya madevoshpa, hiyo yote ni nothing. Daudi anasema miungu yote,
Maana miungu yote ya watu
miungu yote ya watu sio kitu asubuhi ya leo,
si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
lakini Bwana ndiye aliyefanya mbingu.
Heshima na adhama
Heshima na adhama, amen, ziko mbele zake.
ziko mbele zake.
Mungu ni wa kuheshimiwa, wapendwa, asubuhi ya leo. Heshima ni zake, wapendwa. Yeye halinganishwi na chochote, ana uwezo na mamlaka juu ya maisha yetu. Yeye anajua kutupigania, anajua kutushindania, anajua lolote katika maisha yetu. Ndiposa asubuhi ya leo nimekuja kusema kama Daudi, miungu yote ni nothing, miungu yote ni nothing. Na anasema ni nothing kwa nini? Aliikusanya na akaichoma, lakini Mungu hachomekani. Praise the name of the Lord. Mungu wetu hachomekani. Mungu wetu sio kinyago. Mungu wetu sio ilizi. Praise the name of the Lord. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mwenye uwezo na mamlaka, na ndiposa hatubabaiki, hatutishi, kwa sababu tuna Mungu mkuu. Kwa hivyo mjue Mungu. Paulo anasema kile anataka na kile anataka ni kumjua yule na uweza na nguvu alizo nazo. Vile kifo kilishindwa, vile aliweza kutoka kaburini, the grave haikuzuia maisha yake, jeneza haikuzuia maisha yake. Siku ya tatu alitoka na akafufuka. Nao mtumishi wa Bwana Paulo anasema yeye kile anataka na kile atafuta ni uweza, kwa sababu uko katika maisha yetu, kwa sababu yeye ni mkuu, yeye ni wa ajabu, yeye ni wa miujiza. Wapendwa, muishieni Mungu, mtakeni Mungu, ni mkuu juu ya maisha yetu, ni mkuu juu ya maisha yetu. Verse 26 anasema
Mstari wa 26, maana miungu yote ya watu si kitu,
ndio miungu yote ya watu si kitu,
lakini Bwana ndiye Fanya mbingu.
Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. 27.
Heshima na adhama
Heshima na adhama ziko mbele zake,
ziko mbele zake, nguvu na furaha
nguvu na furaha zipo mahali pake.
zipo mahali pake.
Endelea.
Mstari wa 28, mpeni Bwana
Ndio, mpatieni Bwana,
enyi jamaa za watu,
enyi jamaa za watu,
mpeni Bwana utukufu na nguvu,
mpeni Bwana utukufu na nguvu.
mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Leteni sadaka,
Leteni mpaka sadaka, muje mbele zake, mwabuduni Bwana
mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
kwa uzuri na utakatifu. Halo, praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Tumtukuze yeye, tulisifu jina lake, twendeni mbele zake na sadaka, tumwabuduni na utakatifu. Ni mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumjue Mungu, tumjue yeye, tumsifu, tulitukuze jina lake. Yeye ni wa matendo ya ajabu, yeye ni wa matendo makuu. Na ndiposa tunasema hafananishwi na chochote, halinganishwi na chochote. Yeye anatawala vizazi na vizazi. Alikuweko na yuko na atakuweko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ni mkuu sana. Tuliimbie jina lake, tuseme unastahili Bwana, matendo yako ni makuu, uwezo wako ni wa ajabu. Wewe unabadilisha maisha ya mtu, unatoa mtu mavumbini, unamkuinua juu, unamketisha na wafalme. Anaweza kuinua maisha yako. Yeye ni Mungu mkuu, anaweza bariki maisha yako. Yeye ni Mungu mkuu. Mjueni Mungu, mpatieni sifa na utukufu, dhabihu zake, sadaka zake, mpatieni yeye, mwendeeni na utakatifu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana liinuliwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kumjua Mungu katika maisha yako, understand, elewa ukuu wa Mungu katika maisha yako, elewa ukuu wake. Soma neno kitabu cha Mwanzo inasema, na hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, hakukuwa chochote, lakini hii mbingu aliifanya. Sasa utaniuliza alikaa wapi? Kwani yeye alikaa wapi? Tunaongelea habari za yeye ni mkuu, uwezo wake ni mkuu jamani. Hakukuwa na mbingu na hakukuwa na nchi, na bado walikuweko. Praise the name of the Lord. Si tusome hapo Genesis tujue ukuu wake. Tunapomwishia tunamuelewa